Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni namba 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 571, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni namba 11 ya tangazo namba 571 la mamlaka za wilaya, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo vyote tulivyopangwa, ambavyo vituo tunavyo 408. Zoezi la uandikishaji litaanza tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20 Oktoba mwaka huu 2024. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi ni kwa mujibu wa kanuni namba 31 tangazo la serikali la 571, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vilivyoelekezwa katika vijiji husika. Kwa hiyo tulishatangaza pale vituo ambavyo tunavyo kwenye kila kijiji, tumebandika kuonyesha kwamba ni vitongoji gani ambavyo vinaenda kufanya uchaguzi. Kwa hivyo ndio ambavyo tutaenda kuandikisha na baadaye tuweze kupiga kura za kupata wajumbe hao pamoja na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa mujibu wa kanuni namba 13 ya tangazo la serikali 571, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Hivyo tuna vijana ambao wametimiza miaka 18, tuna watu wazima ambao tayari washatimiza siku nyingi. Kwa hiyo tunatakiwa kuhimiza wote washiriki katika kuchagua viongozi. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 ya tangazo la serikali namba 571, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji au mwenyekiti wa kitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa wale wote wenye umri wa kuanzia miaka 21 tunawahimiza wagombee nafasi mbalimbali, na fomu hizo nitaweza kutataja ni lini ambapo na zitaanza kutolewa. Kwa kuchukua fomu na kurudisha fomu iko kwa mujibu wa kanuni namba 17 ya tangazo la serikali namba 571. Fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2024 hadi tarehe 7 mwezi Novemba mwaka 2024, na fomu hizi kama nilivyosema awali zitapatikana kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Na akishachukua hiyo fomu, nimesema kwamba zitatolewa na kutakiwa kurudisha. Kwa hiyo sio lazima angoje mpaka ile siku ya muda. Akishachukua akijaza hata leo anaweza akarudisha fomu hiyo. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni namba 15 ya tangazo la serikali namba 571, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba mwaka 2024. Ndio siku ya uteuzi wa wagombea. Na iwapo itatokea pingamizi dhidi ya uteuzi, kwa mujibu wa kanuni namba 23 ya tangazo la serikali namba 571, Muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 Novemba 2024 hadi tarehe 9 Novemba 2024, na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 Novemba 2024 hadi tarehe 10 Novemba 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni namba 23 kifungu kidogo namba 3 cha tangazo la serikali namba 571. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 Novemba 2024 mpaka tarehe 13 Novemba 2024, na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 Novemba 2024 hadi tarehe 13 Novemba 2024. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni namba 27 ya tangazo la serikali namba 571, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 Novemba 2024 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura, kujiandikisha katika na hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu katika jimbo la Babati Vijijini tuna jumla ya nafasi 2550, ambapo tuna nafasi za wenyeviti wa vijiji 102, tuna nafasi za wenyeviti wa vitongoji 408 na tuna nafasi za wajumbe wa serikali za vijiji ambao sio wenyeviti na sio wenyeviti wa vitongoji 2040, na ndio inafanya jumla ya nafasi zote kuwa 2550. Wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, ni wahamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Babati kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaotuongoza. Na kauli mbiu ya uchaguzi huu ni serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.